Nafasi ya katibu mkuu teule, idadi ya waliopiga kura ni 29. Idadi ya kura zilizoharibika hakuna. Idadi ya kura zisizoharibika ni 29. Jina la mgombea la wagombea. Matokeo ya kura kwa wagombea ni kama ifuatavyo. 1. Revocatus Sono amepata kura 22. Gift Kilasi amepata kura 7. Jumla ya kura zilizopigwa ni 29. Kutokana na matokeo haya, namtangaza mgombea Revocatus Sono kuwa ni mshindi kwa kuwa amepata kura nyingi kuliko wenzake katika nafasi ya katibu mkuu. Nafasi ya mwenyekiti, nafasi ya juu kabisa ya mwenyekiti, idadi ya kura zilizopigwa ambazo zimepigwa ni 29. Idadi ya kura zisizoharibika hakuna hata moja iliyoharibika. Idadi ya kura zisizoharibika ni 29. Matokeo ya kura kwa wagombea ni kama ifuatavyo. Jeni Magigita amepata kura 8. Lilian Badi amepata kura 21. Jumla ya kura zote ni 29. Kutokana na matokeo haya, ninamtangaza Lilian Badi kuwa amepata kura nyingi kuliko zote na yeye ndiyo mshindi wa nafasi ya juu kabisa ya mwenyekiti wa baraza la NaCONGO. Sasa kutokana na matokeo haya, ninatangaza Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali na kuletea majina ya wajumbe wa bodi wa baraza la NGO. Majina ya wajumbe wa bodi. Mjumbe wa kwanza wa bodi anaitwa Paulina Alex Majogoro. Mjumbe wa pili anaitwa Baltazari Komba. Mjumbe wa tatu anaitwa Revocatus Sono. Mjumbe wa nne ambaye sasa by virtue na kwa mamlaka ya kamati, mjumbe wa nne sasa anaingia moja kwa moja Jeni Magigita. Na kwa namna hiyo wajumbe wa bodi watakuwa Paulina Alex Majogoro, Baltazari Komba, Revocatus Sono na Jeni Magigita. Naomba kuwakilisha. Asanteni.
Mimi Paulina Alex Majogoro
niliyechaguliwa kuwa wa uratibu wa bodi ya uratibu Baraza la Taifa
mjumbe la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali, naapa na kuthibitisha kwamba nitatekeleza majukumu yangu kwa weledi na uaminifu na kamwe sitatoa siri za baraza wakati wote wa utumishi wa nafasi yangu katika baraza na hata baada ya utumishi wa nafasi yangu kukoma, na kwamba katika kipindi chote cha utumishi wangu nitafanya kazi kwa maslahi ya maendeleo ya Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali pamoja na mashirika yote yasiyo ya kiserikali nchini kwa haki, usawa na kwa kuzingatia sheria, taratibu na miongozo ya nchi. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Lakini mchango wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali tunategemea baada ya uchaguzi huu sasa kwamba uwepo wa baraza utachangia kikamilifu katika kuratibu na kusimamia mchango wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kati ya serikali, wadau na jamii kwa mujibu wa sheria.
Mimi Paulina Alex Majogoro
niliyechaguliwa kuwa wa uratibu wa bodi ya uratibu Baraza la Taifa
mjumbe la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali, Naapa na kuthibitisha kwamba nitatekeleza majukumu yangu kwa weledi na uaminifu na kamwe sitatoa siri za baraza wakati wote wa utumishi wa nafasi yangu katika baraza na hata baada ya utumishi wa nafasi yangu kukoma, na kwamba katika kipindi chote cha utumishi wangu nitafanya kazi kwa maslahi ya maendeleo ya Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali pamoja na mashirika yote yasiyo ya kiserikali nchini kwa haki, usawa na kwa kuzingatia sheria, taratibu na miongozo ya nchi. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kwa majina ninaitwa Lilian Joseph Badi, ni mwenyekiti mpya ambaye nimechaguliwa leo kwenye Baraza la NGO la Taifa hapa Tanzania. Kama mwenyekiti wa Baraza la NGO Tanzania, ninaishukuru sana kwanza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya usimamizi wa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ninashukuru sana waziri wetu Dr. Dorothy Gwajima kwa kuona umuhimu wa kuileta NaCONGO mpya. Sisi kama viongozi wapya tuliochaguliwa, tumeweka mikakati mingi sana kwenye kampeni zetu. Tumesema tutafanya nini katika kuiamsha NaCONGO mpya. NaCONGO yetu mpya tunatarajia kwamba itajenga mahusiano mazuri na serikali na wafadhili, itasaidia asasi zisizo za kiserikali ziweze kupata uwezo wa kumeneji fedha na miradi ya maendeleo, ziweze kuisapoti serikali katika utekelezaji wa mipango yake yote, hasa hasa katika maeneo ya vijijini yasiyoweza kufikika kirahisi.
Naitwa Levocatus Sono, ni katibu wa Baraza la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali nchini Tanzania. Kama uongozi mpya, kwanza tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya uongozi wa mama yetu thabiti kabisa Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, lakini pili chini ya wizara husika, wizara mama, Wizara ya Afya ikiongozwa na Mama Dorothy Gwajima, kwa kuunda kamati ya mpito ambayo imesimamia zoezi zima hili la uchaguzi mpaka kufikia hapa tulipofikia. Moja ya mikakati ambayo tunayo mikubwa ni kwenda kuhuisha baraza kama kivuli na kiungo muhimu kwa serikali na wadau mbalimbali wa maendeleo. Lakini pia tumeona toka mama ameanza uongozi wake amekuwa na interest ya kukutana na makundi mbalimbali na kupata michango ya kimaendeleo. Sisi pia tunayo azma kama litampendeza, kupitia wizara na waziri wetu, tutaomba kukutana na mama Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu ili tuweze kumweleza mikakati tuliyonayo, lakini si kumweleza tu, tunayo azma ya kwenda kuongeza uwajibikaji kwa asasi zisizo za kiserikali.